Ni wasaa mwingine tunakutana tena. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kulike video zetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali kupitia Run Tanzania. Mimi naitwa Zahara Abdallah.
Karibu katika sehemu ya pili ya makala ya Josephat Gisemo, ambapo awali katika sehemu ya kwanza alitujuza jina lake halisi, mzaliwa wa wapi
Naitwa Josephat Joshua Gisemo.
na ilikuwaje akaingia katika mchezo wa riadha,
Riadha nilikuja kuanza nikiwa sekondari.
pamoja na kufikia katika hatua ya kwenda kushiriki mashindano ya kimataifa.
Mashindano yangu ya kwanza kabisa kwa kimataifa yalikuwa ni mashindano ambayo nilikuwa naenda kuwakilisha jeshi la polisi yaliyofanyika Swaziland.
Tuendelee pale tulipoishia. Baada ya kurudi nyumbani Tanzania, maisha yake yalikuwaje? Mafanikio gani mengine yalipata katika riadha na changamoto alizozipitia? Karibu uungane nami mwanzo mpaka mwisho wa makala hii.
Baada ya kurudi mashindano ya Uingereza, mwaka uliofuata ndo mashindano ambayo yalikuwa ni ya kuwakilisha nchi ya World Cross Country ambayo ilifanyika mwaka huu mwezi wa 3. Ndo tulienda wachezaji wanne ambao tuliwakilisha nchi ambayo ilifanyikia Australia. Na mashindano yale pia vile vile na yenyewe ni mashindano makubwa, ni mashindano magumu, lakini unajua cross country ni tofauti na mashindano na mbio za uwanja. Cross country inakuwa na vikwazo vingi, unakutana na mazingira magumu zaidi. Kwa hiyo mazoezi ambayo tulikuwa tunayafanya huku na mazingira tuliyokuta kule yalikuwa kidogo tofauti. Kwa hiyo challenge ilikuwa kubwa zaidi. Ila kutokana na yale challenge, kwa sababu sisi tayari ni wapambanaji, tulienda tulipambana. Nashukuru na mimi ndo kwa upande wa Tanzania ndo nilikuwa namba 1, na kwa dunia niliingia nafasi ya 28. Yaani kuingia nafasi ya 28 kwa dunia kwangu mimi ni hatua kubwa mno, kwa sababu almost kule wanasema ukiingia top 50, yani ukiwa kwenye 50 bora kwa mashindano yale makubwa ya dunia ambayo ni ya cross country, bado unahesabika kwamba wewe ni mwanariadha mkubwa ambaye una tayari, hata kama kuna makampuni wale na managers tayari wanakufuata, kwa jicho la pili, wanakuangalia kwa jicho la pili kwamba huyu mtu atafanya zaidi ya hichi alichokifanya. Kama ameweza kuingia kwenye position hii, kwa hiyo mbeleni atafanya zaidi ya hii. Mwaka huu mwezi wa 3 nilishiriki mashindano ya Kilimanjaro Marathon ambaye nikimbia kilomita 21, nilikuwa mtu wa pili. Na juzi nilishiriki mwezi wa 7 pia vile vile nilikimbia mashindano ya NBC na JKT nilikuwa wa kwanza. Na mara ya mwisho mashindano yangu ya mwisho ni ya CRDB ambayo ilifanyika Dar es Salaam, na mashindano haya ni kilomita 21, ilikuwa ni international. CRDB ile ni international, kuna Wakenya, kuna Waganda mle, lakini ndo mashindano ambayo najivunia kwa sababu ndo nilishinda mbele ya Wakenya, ikawa namba 1. Changamoto kubwa ambayo nimepitia mimi katika mchezo wa riadha ni kwenye mazoezi. Unajua katika tunapofanya mazoezi kuna vikwazo vingi. Ikiwa sana sana vikwazo vyetu sisi kwa wanariadha ni injuries. Unaweza ukafanya mazoezi kwa muda ukapata injury ukakaa almost karibu mwaka mzima ufanye mazoezi, unatibu injury. Kwa hiyo mimi nilipata injury mwaka 2018. Nilikaa miezi 6 bila kufanya training yoyote, nikiwa nimekaa tu nauguza injury ya goti, nilipata injury ya goti. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana kwangu, ila namshukuru Mwenyezi Mungu nimepona, nimerudi tena uwanjani na anazidi kunijalia afya na performance inazidi kupanda. Mimi kocha wangu wa kwanza kabisa kunifundisha kujua mchezo wa riadha, kwa bahati mbaya sasa hivi ni marehemu, anaitwa marehemu Nasi. Huyo ndo kocha kwanza ambaye mimi nilikutana naye kwenye riadha. Lakini kocha ambayo niko nao mpaka ambao nimepita kwenye mikono yake baada ya marehemu Nasi nilipita kwa kocha Mikumi.
ambaye ni superintendent mstaafu wa jeshi la polisi, yuko Moshi. Na baada ya kutoka kwa kocha Mikumi, sasa nipo kwa kocha Rogat ambaye ni inspector wa jeshi la polisi, anasaidiana na Oswald ambao ndo nipo nao mpaka dakika hii. Familia, wazazi wangu walikuwa yani walinipa support kubwa sana baada ya kuwaambia bana, mimi nimejiingiza kwenye mchezo wa riadha. Baba na mama walifurahia, ila families wengine, yani ndugu wengine wakawa wanashangaa kwa nini huyu ni askari na ameajiriwa anaenda unajua mchezo wa riadha unakufanya muda wote yani ni kama fulani, mtu fulani ambaye anajinyima, huwezi kunenepa, yani wewe muda wote unakuwa uko ni mwembamba umekonda. Kwa hiyo ukienda maeneo ambayo watu hawaelewi mchezo wa riadha wanashangaa huyu jamaa, kwa sababu mimi nikienda kijijini kule wanasema huyu kijana wa kwa mzee Joshua amechanganyikiwa nini, kwani anakimbia kimbia ovyo alafu ni askari, huyu askari gani huyu? Umeona? Kwa hiyo wanashangaa, wanaona kama kitu fulani cha ajabu. Lakini baada ya kuja kusikia sasa nafanya makubwa, nimesafiri naenda nje ya nchi, mara wanasikia leo nipo Marekani, mara nimeenda Uingereza. Wakawa wanashangaa, hivi kumbe kile alichokuwa nakifanya kilikuwa kina thamani kubwa. Basi kuna wengine sasa na wao wakaanza kuiga, wakaanza kufanya mchezo, wakaanza kufanya mazoezi ya riadha kutokana na yale ambayo walikuwa wanasikia kuhusu mimi. Mwanzoni ni wakati unajua mimi mchezo wa riadha nimekuja kujua zaidi nikiwa kozi. Kwa hiyo mtu pale kozi tulipokuwa kozi ambaye alikuwa ni star anasifika kwa wakati ule kwa upande wetu sisi alikuwa ni Fabian Nelson. Kwa hiyo mimi nikawa nasema kwa wakati ule ambaye namuona pale alikuwa Fabian, nikasema na mimi natamani nifikie kama Fabian. Lakini baada ya kuja kuingia ndani kabisa kwenye mchezo wa riadha kukawa kuna mastaa zaidi ambao walifanya makubwa. Nikawa naelezewa kwa ambao ukiacha hao ambao sasa hivi wameshakuwa maveteran wamestaafu, kuna hao ambao tuko nao wa rika letu sisi, kina Simbu, kina Geay, hao walikuwa wanazidi kunivutia zaidi kwamba na mimi natamani siku moja nifikie kama Simbu, natamani nifikie kama Geay. Ukiacha kina Geay hao ambao wamefanya zaidi, akina John Yuda, kina Faustin Baha, kina Philbert Bayi ambao ni ma legends yao. Kwa hiyo wale wote ni watu ambao walikuwa wananivutia mimi, lakini sana sana zaidi ambao walikuwa wananivutia kutokana na mbio ambaye nakimbia mimi, na wakati ule niseme ni kama alikuwa kama mpinzani wangu, alikuwa Geay, kwa sababu wote tulikuwa tunakimbia mbio moja, mita 1500, mita 5000. Kwa hiyo na kuna wakati mwingine anapambana naye, lakini ikifika ile ya kwangu mimi ni kwa sababu uwezo wangu bado ulikuwa mdogo, yeye anaenda. Kwa hiyo na mimi nikasema wacha siku moja mimi natamani niwe kama yeye, lakini sasa ndo anazidi kufanya makubwa na mimi nazidi yani ni role model wangu ambaye na mimi natamani siku moja niwe kama yeye. Kwa sasa hivi nipo najiandaa na mashindano ya taifa ambaye yatafanyika mwezi wa 9, na pia vile vile najiandaa, kuna mashindano yanafanyika Korosho tarehe 2 kwa Tanzania, ila natazamia mwezi wa 10 nitakuwa na mashindano ya nje. Mimi niwaambie tu mchezo wa riadha ni kama mchimba madini. Unapoenda kuchimba madini hujui utapata lini. Wewe kila siku unachimba, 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 lakini mwisho wa siku ipo siku itatokea utapata dini. Na mchezo wa riadha ni hivyo hivyo, hujui utafanikiwa lini, ila cha msingi usikate tamaa. Yaani wewe umeamua kuwa mkimbiaji, usifikiri kwamba utakimbia leo kesho ukawa umepata mafanikio leo leo. Itakuchukua muda mrefu, itakuchukua miaka, lakini usikate tamaa. Fanya mazoezi, kuwa na nidhamu, jitunze, kula vizuri, epuka starehe. Ipo siku mwili utakubali, shape utapata na utakuja kufanya makubwa. Yaani ule muda mwingi uliopoteza utafanikiwa ndani, kwa sababu mchezo wa riadha unafanikiwa ndani. Kama ni mkimbiaji wa kilomita 21 unafanikiwa ndani ya lisali moja. Kama ni mkimbiaji wa marathon unafanikiwa ndani ya masaa 2. Kama ni mkimbiaji wa kilomita 10 unafanikiwa ndani ya dakika 20 na. Kwa hiyo ule muda mfupi Unakufanya unasahau yale machungu yote uliokuwa nayo nyuma. Utatrain ndani ya miaka sio chini ya miaka 5 mpaka 7. Wewe unafanya mazoezi tu, unatafutaga tu kwamba utaishika hela mbio lini. Lakini ndani ya baada ya hiyo miaka mwili unapokubali ni sali moja tu. Ni, yani tuseme kama ingekuwa ni mtumishi au ni mtu ambaye anafanya anawekeza kwa siku, labda una uwezo wa kupata 10,000 labda kwa mwaka mzima, alafu ukapiga labda kwa miaka 10, unajikuta we hela utakayepata ndani ya hiyo miaka 10 ambayo mtu aliokuwa anawekeza mara, yani unaweza ukapata mara 10 yake na zaidi. Kwa hiyo ila sio kitu cha kupata kwa muda mfupi. Kwa hiyo inahitaji uvumilivu, unahitaji nidhamu, inahitaji kujitoa. Ndio mchezo wa riadha ulivyo. Mimi na mke na mtoto mmoja, na Mungu akijalia namsubiria wa pili. Unajua talent ile ni kitu ambacho mtu anazaliwa nacho. Kwa hiyo unakuta kama ni talent yake kuwa mwanariadha, kwa sababu tayari mimi mzazi babake najua kabisa mchezo wa riadha ukoje na unataka nini, nitaweza kumwendeleza kirahisi. Ila kama sio talent yake huwezi kumlazimisha. Mimi naitwa Josephat Joshua Gisemo, ni mkimbiaji wa mbio ndefu mita 5,000, mita 10,000, kilomita 21.
Na hiyo ndio ilikuwa makala ya mwanariadha chipukizi Josephat Gisemo, ambapo alieleza maisha yake ya riadha alipoanzia pamoja na mafanikio aliyopata kupitia mchezo huu wa riadha. Bado anaendelea na riadha. Usiache kusubscribe, kushare na kulike video zetu kupitia Run Tanzania Initiative ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali.